Ni mtu na plan ku travel nyumbani, usijaribu kuskip hii video. Leo nataka niwaonyeshe siri. Kuna watu wanasemanga, oh, niliweka simu kwa bag, niliweka sijui laptop, niliweka sijui jewelry, sijui hizi ma watch, sijui necklaces kwa bag, nikafunga bag yangu na kifuli, but kufika nyumbani after kutoka airport kwenda nyumbani, zile vitu sikupata kwa bag. So some of you will be like, ama niliacha zile vitu kwa nyumba ya Mwarabu, ama niliacha zile vitu mahali nimetoka, ama zilienda wapi? Manake bag yangu haijafunguliwa. But watu wengi hamjui kama airport watu huibiwa. Yeah, haujui nani pale kwa kupark ataenda kuhandle bag zako. Inaweza patana na mtu mwenye ako na tamaa pale kwa kuhandle kwa ndege, kupanga kupanga. Mtu wa tamaa anaweza patana na bag yako, na hao watu wengi huimbia watu na wanaimbanga in a way that wewe huwezi jua. Yes, umefunga bag yako, you have your keys, but unapata kifuli haijavunjwa, haijakatwa, yet umeibiwa. Utakuwa unajiuliza, oh, niliibiwa aje? So leo nataka nikuonyeshe venye unaweza fanya. And first of all, lazima make sure ukitravel bag yako umeseal na inaitangwa aluminium. Hii karatasi sio inaitangwa aje ya kufunga matunda. Hii wowote mnaijua. Make sure umefunga bag yako na hii paper. Acha niwaonyeshe venye wanafunguanga bag na hii kalamu. So guys, hii ni bag yangu. This is my bag. Mi bag yangu nimefunga. Ndio hii kifuli yake. Kwanza kifuli mnaona ni gani? Kifuli yake ni mzuri sana. Hii kifuli huwezi kata. Hii ni ile original, huwezi kata. Ndio hii. Na ndio hii kifunguo. Let me assume niko na kifunguo yangu, nimebeba kifunguo kwa ndege. Bag imeenda kwa ndege ya mizigo. And then I'm sure kuna hizi bag zenye step number one, venye wanaweza vunja ama venye wanaweza kuibia. Kama hujafungia hapa, kuna bag zenye unaweza fungia hapa na hapa. Lakini kama umefungia juu kama mimi, step number one, watainua hii kitu. Hii inainuliwa na wanatoa haka kamoja. Okay, wanatoa kamoja and then wanafungua, wanakuibia. Kuna bag zenye hazifungwi hivi, kuna yenye unafunga kama hii. If you see this bag, hii unaweza inua, hii unafunga like iko hivi. So unainua, unaekelea hii juu yake, unafunga hii hapa. In a way that haina nafasi ya kurudisha nyuma, haka kakitu katolewe. So unaweza funga na unajua tu hawawezi toa hii, manake umefunga hivi. Like uko very sure. But ukifunga hivi, ufunge hivi ama ufunge wapi, bado bag inaibiwa. Na that's why nimewaambia mtafute hii foil. Useal bag yako juu, ufunike bag yako juu. Like ukisha pack everything, umefunga na kifuli. Yes, funga na kifuli but seal juu because this is how they do it. Mi bag yangu nimefunga. Mtu asiniambie nimefanya uchawi ya Ukambani. Mi bag yangu nimefunga, si unaona? But this is how they do it. Hii ni biro. Naona hii biro wanaingiza hapa katikati hapo, unaona poa hapo katikati, and then they push it inside. Simple like that. Bag yangu imefunguka and then they do this. Naona, si mnaona ndani? Ndio hiyo ndani. Kifuli yangu haijaguzwa. Mimi niko na kifunguo but bag imefunguliwa. This is how they do it. Wakishafungua wanafungua hadi mwisho, wanachukua chenye wanataka. So if kulikuwa na simu hapa ndani ama jewelry ama anything that is very special to you ama expensive, wataingia watachukua, na wamefungua bila kumguza kifuli ama kushika hii hapa. Wamefungua tu kiutaratibu, ndio hizo nguo ziko ndani zinaonekana. So wanafungua hivyo hadi mwisho, they take what they want and then watafunga. Kufunga watashika hii tu warudishe nyuma. Unaona ukirudisha nyuma, bag yangu imefungika and hautajua kama iko imefunguliwa. Hivyo ndo wanafunganga. Hivyo. Ndio bag yangu imefungika guys. Unaona? Hiyo bag yangu imefungika. So utafika Kenya ushindwe nini kumeenda, nini kumeenda na nini niko na kifunguo sijui nini. Utashindwa kumeenda aje ukapoteza vitu. Hivi ndivyo zinapoteanga. Unafunga bag yako vizuri guys, but ikifika Kenya vitu zimeibiwa, unashindwa kulienda aje. So mkuwe mnafunika bag yenu, una seal juu na foil. Unafunika juu na karatasi, unafunika juu in a way that hawawezi fungua. Manake nimewambia ni rahisi, kalamu tu eh. Imagine hii kalamu tu dogo hivi inafanya vitu zako ziibiwe. Wanaweka tu hapo katikati kwa hizo meno and then wanaisukuma ndani, wakisukuma ndani hivyo ndo imefunguka. You see?
Songesha tu hivyo, anafungua bagi mzima. If you can look very well, mnaona manguo zangu ndo hizo, vitu ziko ndani. Wanafungua yote round round, wakishamaliza wanafunga tena bagi yako namna this, namna this. Utafika ushindwe kulienda aje, kumbe watu walikuibia na ujui hivyo. And that's why inakuanga better guys, ukituma cargo, wenye mnatumanga cargo, it's better kutuma cargo na box. Funika cargo yako na box hivi, tuma na box than kutuma na bags, okay? Kama unatuma cargo inakuanga vizuri sana utume na carton. Unafunga carton yako na tape, unaweka tape, unaweka, unafunga carton yako vizuri. But hii bag, hizi bag zinakuanga mzuri wakati unatembea kama umeshika. Failure to that, eti weke eti tembea kama cargo, watakuibia. Kwa airport nimewaambia, kumbukeni, haujui nani ataenda kuhandle vitu zako. Zinaweza fika zote ama zifike less. Zinaweza patana na mtu wa tamaa pale mbele. Mwenye wale wanapakingi kwa ndege huko ndani. Haujui nani, haujui atafanyia aje. Those people wanakuanga peke yao, kitu isiwaambie ati kuna wana ma CCTV ama hakuna. Hebu niambie wanakuanga na kalamu, hebu niambie hii kalamu tu ifanye vitu zako ziibiwe. What you have to do, tumia hii karatasi foil kufunga bagi yako, funga because pale kwa airport, kwa park, pale kwa kupaki mabagi ndani ni kama hizo, sidhani kama kuna foil, hakuna foil because pale hakuna kitu inafungwa. So itakuwa gumu kutoa hiyo karatasi because they know wakishatoa hiyo karatasi upate kama imetolewa, uta complain kwa airplane, uta complain kwa ofisi za hiyo airplane ilikuwa imekubeba. Kama ni Ethiopia uta complain kwa maofisi za Ethiopia, kama ni Kenya Airways utaenda kwa maofisi za Kenya Airways, vitu kama hizo, and utajua what happened and utalipwa kitu ulipoteza, na ukilipwa mwenye alikuwa on duty atafutwa kazi, so hawaezi. But ukiacha hivi ati hujafunga na kitu, umeweka tu kifuli peke yake, ati bagi yangu iko safe, iko na kafuli, kafuli unafunguliwa tu na hii kalamu, na hivyo ndo unaibiwa, si ndio guys? Okay, thank you so much. I hope hii video imekusaidia, and mimi nasemanga kila wakati unaweza share the video. If you can't share the video, then share the information kusaidia mwenzako, si ndio? Thank you so much for watching. Have a nice time. Bye.